Wananyosha,
Maisha ambayo yana magumu mengi, maisha ambayo yana mitihani mingi. Mwanadamu leo, awe mwanamke awe mwanaume, anakumbana na changamoto nyingi sana kwenye maisha. Yako mambo mengi sana anatamani uyapate, lakini anashindwa kuyapata. Viko vitu vingi anavitamani kuvipata, lakini anashindwa kuvipata. Na ndio maana kwa namna moja au nyingine binadamu anafanya jitihada mbalimbali kuweza kufanikiwa. Wako watu wanaingia kwenye ndoa, lakini wanashindwa kupata watoto mpaka leo. Ndoa zao zina miaka mingi, wanatumia njia nyingi sana kujaribu kutafuta kupata watoto ili kuokoa ndoa zao, hasa wanawake. Mwanamke akiingia kwenye ndoa, kwanza anapitia changamoto ya kuolewa. Anaona umri unaenda, miaka inaenda, mbona mimi siolewi? Anapambana vya kupambana, anajiweka vya kujiweka, ili mwanaume anione mimi ni mzuri, anipende, tuanze mahusiano, tuingie kwenye ndoa. Haya, afanikiwe kuingia kwenye ndoa, ameolewa. Mwaka wa kwanza no mtoto, mwaka wa pili hakuna mtoto. Ndugu wa mwanaume wanaanza kupiga kelele, wanasema anajaza choo. Hapana. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anajitahidi kwa njia mbalimbali, anajitahidi kutafuta mbinu za kutumika ili aweze kupata mtoto. Wakati huo na mwanaume naye anajitahidi kumsaidia mke wake kutafuta hatua za kuweza kupata mtoto. Wakati hawa wanahangaika kupata mtoto, yuko mwingine anatafuta kazi, mwingine amesoma, ameenda hadi chuo, amesomea taaluma mbalimbali, ana madigrii, ana mavyeti mbalimbali, lakini kazi hapati. Wanaweza kaenda sehemu kuomba kazi, watu 100, wanasajili watu 50, wingi tu wa watu 50, katika 50 hao, katika wale 50 wanaorudi, na yeye yumo, anakosa kazi. Mwingine anatamani kufanya biashara, hana msingi, lakini mwingine wakati anatafuta kazi, huyu hana mtoto, mwingine anapambana na magonjwa, magonjwa yanapiga mwili wake kila mwezi, kila wiki, yeye ni mgonjwa tu, yeye ni mtu wa kwenda hospitali, maradhi hayamwishi. Mwingine amejikuta amepata maradhi ambayo yanamwambia kabisa kabisa kabisa, haya maradhi hayana tiba, hayana dawa. Kama hayana dawa, mbele yake anaona kifo, mbele yake anaona kaburi. Huyu ni mwanadamu, huyu ni mwanadamu ambaye asubuhi anaamka, jioni anatakiwa apumzike, aende kulala. Katikati kutwa nzima anakumbana na changamoto nyingi sana. Huyu ni mwanadamu ambaye maisha yake yamegubikwa na mitihani mbalimbali. Unaweza ukafungua kiduka chako mtaani, lakini